Ni namna gani tuweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ni namna gani tuweze kufunga Ramadhani, ni namna gani tuweze kutoa zaka, ni namna gani tuweze kutekeleza haji na ibada mbalimbali zote ambazo zimekuja katika Uislamu. Yeye ndiyo ambaye amefanya kazi hii ya kutufahamisha ni namna gani tuweze kuabudu. Shekhe amezungumza kwa mapana sana, nadhani wengi mmefaidika na kuchukua yale ambayo yameelezwa, hata kama si yote, asilimia fulani ambayo inaweza kukusaidia wewe katika kujua kwamba Muhammad ni nani na ni namna gani tuweze kumfata, ni namna gani tuweze kumpenda, na wenzetu waliokuwa naye na kusudia masahaba wao walikaa naye vipi, walimchukulia vipi huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumfata na kumnusuru katika yale ambayo yalikuwa yanampitia katika madhila. Kwa hiyo mimi kutokana na muda ulivyo sitokuwa na maneno mengi sana, isipokuwa nitazungumza kitu kimoja tu miongoni mwa mambo ambayo yana kheri kwetu sisi tuweze kuyafanya. Haya ambayo nayakusudia yako mengi sana, lakini nimekusudia kusema jambo moja. Ni katika wale watu ambao wanaombewa dua na malaika. Miongoni mwa watu ambao wanaombewa dua na malaika ni yule mtu ambaye anamswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayemswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye vile vile anaombewa dua na malaika wa Allah tabaraka wa taala, kama tulivyofahamishwa kwamba hakuna bakhili zaidi ya huyu mtu ambaye akisikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa alafu yeye akakaa kimya bila kumswalia. Kwa hiyo ili uweze kuipata dua ya malaika, dua ya malaika ambao hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala na wanayafanya yale ambayo wameamrishwa na Allah tabaraka wa taala, ni kwamba ukisikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa, unatakiwa umswalie. Na kumswalia ni vipi? Ukisikia tu jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumswalia ni kusema sallallahu alaihi wasallam au Allahumma salli ala Muhammad, ndio kumswalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au kwa urefu kama ilivyokuja katika swala, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ni kumswalia kwa urefu, lakini kumswalia kwa ufupi, kwa bila kuchukua ile urefu wake, unasema sallallahu alayhi wasallam, umemswalia. Au Allahumma salli ala Muhammad, au ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hii ndio kumswalia kwa ufupi. Hii ndio maana ya kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ilipoteremka hii aya, aliulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba, wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tunajua kukusalimia. Ilivyokuja aya inasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni Muhammadi na vile vile na msalimie. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, si tunajua namna ya kukusalimia, umetufundisha. Tukikutana tunakwambia assalamu alaikum ya Rasulullah, au assalamu alayka ya Rasulullah, tunajua kukusalimia. Kaifa nusalli alayka, kukuswalia tutakuswalia vipi? Akasema kwamba kuniswalia semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hivi ndio kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyoelekeza yeye mwenyewe. Baada ya aya kushuka, ikaamrishwa kwamba aswaliwe na asalimiwe.
Maswahaba walikuwa wanajua kumsalimia, lakini wakataka namna gani tuweze kujua, namna gani tuweze kukuswalia. Akasema semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ya katika hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nimalizie katika faida ya wale ambao wanaswaliwa na malaika, tunaambiwa kwamba man salla alfajr wal asr jama'atan, yule mtu ambaye ataswali swala ya alfajiri na swala ya alasri kwa jamaa. Haina maana kwamba kuswali swala zingine hakuna maana, la, hii imekuja hasatan, imepewa kipaumbele kwamba wale ambao ni watu wenye kuswali swala alfajiri na swala la asri kwa jamaa wanaombewa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wa Allah wanawaombea hawa watu na wakuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ndefu, nitaisema kwa haraka haraka. Asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu amesema yajtamiu malaikatu llail wa malaikatu nahar fi salati alfajr wa salati alasr, wanajikusanya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa usiku, wale malaika wa usiku na vile vile na wale malaika wa mchana katika swala ya alfajiri na swala ya alasr. Fayajtamiuna fi salati alfajri fatas'ad malaikatu al-layl wa tathbut malaika an-nahar. Anasema kwamba yani hawa malaika wanaachiana zamu, kama ilivyo katika hadithi kwamba kuna malaika wa mchana wanakuja, alafu baada ya wale wa mchana wanaanza alfajiri, wanaenda mpaka swala la asiri, wanakuja malaika wengine kuja kuwapokea hao walioanza alfajiri, zamu yao inaishia alasiri, wanaondoka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wanakuja wakati wa alasiri wale wa usiku, wanaanza wakati wa alasiri, wanabaki mpaka alfajiri. Ikifika alfajiri wanaondoka, wanapokelewa na wale wa alfajiri. Kila siku wanafanya namna hiyo, zamu mbili. Basi wale wa usiku wakishakuja wanakuja kuwapokea hao wa mchana, wanaondoka. Wakienda wale vile vile wanakuja alfajiri, wanakuja kuwapokea hao ambao walikaa kuanzia alasiri mpaka alfajiri, wanaondoka. Kila siku wanafanya namna hiyo, wanafanya hivyo kila siku. Basi wakishapanda kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakishafika kwa Allah, fayasaluhum, Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza hao malaika walioenda, wale waliopokelewa alfajiri wakipanda wanaenda kuulizwa na Allah. Vile vile hawa ambao wanakuja kupokelewa wakati wa alasiri, wakishaondoka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawauliza, wanaulizwaje? Kaifa taraktum ibadi, mmewaachaje waja wangu huko? Na ujue hawa malaika hawa wanajikusanyia msikitini, misikiti yote wanajikusanya pale, malaika wapo kwenye msikiti. Allah anawauliza mmewaachaje waja wangu huko? Na Allah aliyakuwa anajua, anawauliza ili apate ushuhuda kwa malaika. Fayaqulun, malaika wanamwambia Allah, atainahum wahum yusallun wataraknahum wahum yusallun. Malaika wanajibu kumwambia Allah, asema tulipoenda wakati wa alfajiri tumewakuta wanaswali, na vile vile wakati tunaondoka wakati wa alasiri tumewaacha wanaswali. Allahu akbar! Hawa ambao wako wanaswali msikitini alfajiri wamekutwa, alasiri na vile vile wameachwa na hawa ambao wanaondoka. Hawa wanayekuja wanawakuta wanaswali, na vile vile wakishaondoka alfajiri wanasema wakati tumeenda wakati wa alasiri tumewakuta wanaswali waja wako hawa, na wakati tunaondoka wakati wa alfajiri tumewaacha wanaswali vile vile. Malaika wa zamu zote wanashuhudia kwamba wanawakuta watu wanaswali. Tuulizane ndugu zangu, kweli kama tunampenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nyio mliopo hapa mbele yangu hapa, ni wangapi ambao wanaswali sala alfajiri? Akina baba na akina mama, ni akina nani ambao wanadumisha swala alfajiri? Ni akina nani wanayeswali swala tano Na hizi swala mbili ambazo tumezungumza ambazo zinashuhudiwa na malaika, wewe ni katika wale ambao malaika watashuhudia kwamba tumeenda tumewakuta wanaswali alfajiri, tumewakuta wapo. Na wale wanaoondoka wanaenda kushuhudia, wakati tunaondoka wakati wa alfajiri tumewaacha waja wako wanaswali. Nani ambaye anakutwa katika msikiti anaswali? Huu ni mtihani. Kila mmoja katika sisi achukue mazingatio katika hili. Kisha baada ya kusema hivyo kwamba tumeenda tumekuta wanaswali, tumewaacha wanaswali, Allah anasemaje? Allah anasema nimewasamehe wote hao, nimewasamehe. Na hili jambo la malaika kuja sio kwamba ni mara moja tu, ni kila siku, wapo kila siku. Haya, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa wewe ni